Kwanza asante sana, tunamshukuru Mwenyezi Mungu tumewasili salama Dar es Salaam mara baada ya mchezo wetu wa jana dhidi ya Tanzania Prisons ambao tumeibuka na ushindi wa goli 1-0. Tumerejea mjini kwa ajili ya kuja kuanza maandalizi kuelekea mchezo wetu wa Ijumaa dhidi ya KMC.
Imbombo Ngafu imefanyika vizuri kabisa pale Mbeya bila shaka.
Ya, tunamshukuru Mungu kusema kweli vijana wetu wametupigania na kutupa ushindi. Ndio jambo la msingi ambalo tulihitaji sana, na vijana walifanya hilo kwa 100%. Haikuwa mechi nyepesi hata kidogo. Kila mmoja aliona namna ambavyo Tanzania Prisons walikuwa na ubora mkubwa hasa kwenye kuzuia mashambulizi, na ili umfunge timu kama Prison lazima wafanye makosa, na makosa watakayofanya lazima uyatumie immediately. Kwa hiyo jana tukanufaika na makosa yao, makosa ambayo aliyafanya mlinda mlango wao, na sisi tukanufaika nayo kwa kupata bao moja. Baada ya hapo wakawa imara zaidi kwenye kuzuia, tukafanya kila kinachowezekana, lakini ngoma ikawa ngumu, na mwisho wa siku tukaondoka na ushindi wa goli moja. Sisi kama Simba tunajivunia na tunashukuru kwa sababu haikuwa rahisi kulingana na aina ya ratiba ilivyo, lakini kulingana na mpinzani ambaye tumecheza naye. Yote kwa yote tumevuna alama tatu ambazo kwanza tulizimiss, maana tuna muda mrefu hatujakusanya alama tatu. Kuanzia mechi ya Coast tulikosa alama tatu, mechi ya Derby tumekosa alama tatu. Kwa hiyo mechi ya jana ilikuwa very important tupate alama tatu, na kwa mapenzi yake Mungu tukavuna alama tatu. We are happy.
Mmewezaje kuweka sawa saikolojia ya wachezaji kutoka kwenye kusare, kufungwa mpaka ushindi?
Ya, tuna wachezaji wenye ni professional. Mtu akiwa professional ni kama ambavyo wewe umeweza kuwahi airport hii asubuhi namna hii, kwa sababu ni kazi yako. Mwingine nikimwambia unatakiwa uende airport Simba Sports anarudi anga, sasa unajua da, sasa unajua yaja sasa, lakini kwa kuwa ni kazi yako umeweza kuja kwa haraka. Ndivyo hivyo hivyo kwa wachezaji wetu, kwa kuwa ni kazi yao mpira, basi wameweza ku regain kwa haraka na kurejea katika hali yao ya kawaida. Ukipoteza dabi inakuachia athari nyingi sana za kisaikolojia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni muhimu wachezaji wao kwa wenyewe kwanza kujitune kwa haraka na kurejea katika mazingira ya kawaida ili tuweze kushinda michezo inayokuja. Kama tungeendelea kusononeka pengine tungepoteza na mchezo wa jana, maanake hali ingekuwa mbaya zaidi. Kwa hiyo wamewahi, wamerudi kwenye hali ya kawaida, na jana tumepata ushindi, tunafurahi.
Ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Prison, nadhani umekata kiu cha wanambeya ambao walikuwa pale kwa ajili ya kupa support.
Ya, ushindi wa bao moja dhidi ya Prison ni ushindi ambao umetibu maradhi mengi sana katika mioyo ya wanasimba. Maradhi kwa maana ya pressure, wasiwasi, woga, hofu. Umeshafungwa na mpinzani wako, kuna mtu anakuwa ana wasiwasi, pengine ubingwa ndio ushakuwa tena malegea, au mwingine sasa hawa ndio watu wa West. Kwa hiyo inakuwa ina shida nyingi ukifungwa kwenye dabi. Sasa ushindi wa jana ule unawarejeshia watu confidence. Oh, okay, kumbe tuliteleza tu, hatujaanguka. Tukae sawa sawa, tuendelee kuisupport Simba yetu. Laiti kama tungepoteza mchezo wa jana, hali ingekuwa mbaya vibaya mno, na hapa airport msingeniona.
Ungekula nyoya?
Ningebaki kwenye ndege. Yaani ningekuwa nagonga chanting Mbeya da, Mbeya da.
Sio wangekufukuza.
Wangekutoa.
Nikifika hapa naulizia wapo waandishi? Wapo. Narudi tena Mbeya.
Unarudi tena.
Mpaka wakiniambia bana wameondoka ndo nashuka. Hauwezi kuruhusiwa, hauwezi, kwa sababu hali ingekuwa mbaya ukipoteza michezo mitatu kwenye ligi ambayo unapigania ubingwa. Kwa hiyo ushindi wa jana ulikuwa ni muhimu kwa mantiki hiyo, kurejesha imani. Na hapa napozungumza na wewe, imani ya wanasimba kwa kiasi kikubwa sana si ndio hivyo mzee wangu
Naam. Yani tunajiamini utafikiri misa ya kwanza.
Hiyo ni mashine hiyo. Kwa hiyo imani ya wanasimba imerejea na wengi wanaamini kwamba Na hata ukitazama mchezo wenyewe wa dabi tumefungwa, lakini bado mashabiki wa Simba wanaamini kabisa kama kila kitu kingeenda sawa, tulistahili kupata ushindi katika
Mechi ilikuwa hiyo.
Nasemaje, ulikaa kimya kidogo.
mchezo ule, na hata kama ni kupoteza basi ingekuwa ni kwa sare tu, lakini na kwa aina hiyo ya mpira ambao ulionekana siku ya dabi imewafanya mashabiki wa Simba kuona kwamba safari hii timu tunayo. Ni makosa tu ya watu wengine ndio ambayo yanatugharimu Simba Sports Club katika mchezo ule. Yote kwa yote ni kwamba sisi tupo katika mstari sahihi sana kuelekea katika mbio za ubingwa.
Hapo kwenye timu mnayo msimu huu, semaji, tumeshuhudia jana mabadiliko kwenye kikosi chako, Fadlu, wakina Ngoma wakianza, wakina Chasambi, lakini pia Inspector akafanya vizuri, tutegemea mabadiliko, lakini pia ni kama anawapa nafasi pia nyota ambao
Ya timu tunayo, mwalimu ana uwezo wa kumpanga yeyote na akampa kitu kizuri. Hilo ndo jambo la kujivunia zaidi. Jana tumeona mabadiliko makubwa kwenye kikosi chetu, ukiachilia mbali Inspector Karaboue, lakini katikati ya uwanja kulikuwa kuna watu wapya wote kwa maana ya Fabrice Luamba Ngoma pamoja na Augustine Okejepha. Na mmeona pasi za Fabrice Ngoma zile. Pasi za kikatili vibaya mno, Yani kama anapeleka mpira huku alafu anaipitishia hapa.
za maana.
Yani kama anaelekea Songwe alafu anabadilisha anaelekea Tukuyu. Wewe hujaenda Mbeya, kwa hiyo huwezi kuelewa hii ramani. Huwezi kuelewa hii ramani. Sijui unaelewa mambo ya Fabrice Ngoma wewe, anapenyeza pasi mpenyezo hapa hivi. Kwa hiyo ni kiwango cha hali ya juu sana, lakini Augustine Okejepha anazima dakika 90 kwa ubora wa hali ya juu sana. Anacheza kama ana spring miguuni. Ana jump jump namna hiyo, anakwenda anachukua mali anaondoka.
Mfano huu hapa.
Kwa hiyo ni hatari kubwa. Lakini tumeona kiwango cha hali ya juu mno cha mtoto wa maajabu Ladack Chasambi akiwa kwenye ubora wa hali ya juu. Jana amefanya hatari kubwa sana pale uwanja wa Sokoine, amefanya balaa kubwa sana, lakini kiwango bora kimeendelea kuonekana kwa Leonel Ateba. Yes, hakufunga jana, lakini tazama namna ambavyo alimkunja Vedastus Mwihambi. Huyu nakutajia ni beki wa maana mno Tanzania hapa, mtu mgumu mbishi kweli kweli, Vedastus Mwihambi, lakini alifinywa namna hiyo
Mhambe.
Bali
akapitiliza. Sijui uliiona, mliiona ile?
Tuliona ile semaji.
Mliiona ile?
Tuliona.
Sasa huwezi amini kama wale waliofinywa vile ni magereza.
mwenzangu na mimi
Sasa mtu tu wa kawaida kawaida ukutane na Ateba.
naona kama upepo umekata hivi magoli
Pepo umekata vipi wakati na Ateba? Ateba ukiangalia timu yetu kuna kitu kidogo kinakosekana.
hii Ateba
Kikishapatikana hicho, timu yetu itakuwa na hatari sana, na kuhakikishia. Na mwalimu Fadlu amekiona uzuri wake, anakifanyia kazi. Kwa mfano jana baada ya Ateba kuwafinya pale, sasa mtu mwingine anakuja anaupitia ule mpira anafunga.
Anapita nayo njiani.
kinakosekana kitu kidogo tu kwa Ateba,
Kitu kidogo, sio kwa Ateba, kwa team
Connection.
kwa timu
connection, kitu kidogo tu kinakuja. Sababu kuna muda angalia, alikuwa inapigwa mali, anaijua pap, anaishia chini. Sasa pale anapatikana mwingine anakuja anaikomba ile mali.
nayo
Sijui umeelewa eh?
Walete.
Ndio kitu ambacho mwalimu sasa anakifanyia kazi, na kikisha kubali hicho kitu
Anakitafuta.
Ateba atafunga.
atafunga sana Ateba, atafunga sana.
Kwa hiyo wasiseme kwamba
Amna. Ateba ni katika wachezaji bora ambao tuko nao Tanzania. Ateba ni one of them. Ni swala la muda tu, na mwalimu anapoendelea kuitengeneza timu yake tutaanza kula mema ya Ateba. Ni mchezaji wa kiwango cha hali ya juu sana, lazima kila Mtanzania akaelewa namna hiyo. Kwa kimsingi ni kwamba sisi kama Simba Sports Club tunaiona timu yetu inazidi kuimarika. Nani alitegemea kama Debora Fernandes Mavambo angekaa nje kwenye mechi ngumu na muhimu kama ile? Lakini mwalimu akampa nafasi, akamweka nje, akawapa nafasi wengine, na wamefanya kazi kubwa ya kujitosheleza. Kwa aina ya ratiba tuliyokuwa nayo Tanzania, unahitaji kuwa na wachezaji wengi wenye uwezo wa kufanana, sababu tumecheza jana tarehe 22, leo 23 ndio mnarudi. Jioni watafanya mazoezi mepesi kidogo ya gym. Kesho 24 Watafanya mazoezi mengine tena ya mwisho 25 mechi. Kwa hiyo kwa ratiba kama hiyo unahitaji wachezaji wengi waweze kukupa kwenye kila mechi.
Sema kwa kuyazungumza hiyo ndio tuseme kwamba mashine baada ya kutetereka kwa siku chache imerejea hivi sasa.
Mashine gani?
Ya kuongea.
Mimi sijawahi kutetereka.
Ulikaa kimya semaji, Kuzoea vile.
Hatukukuzoea vile. Yaani sasa hivi mashine ndio imerejea kwenye ubora wake.
Hujaposti chochote. Hata ile kusema waandishi nimewakimbia, nipo nyumbani, tunaona mbona semaji hatumuoni, haposti.
Sijakimbia, nyinyi ndo mmenikimbia, hamku.
Ulikimbia semaji.
Na hii ni tabia ya ubaguzi.
Ubaguzi gani?
Nikifungwa huwa hamnijali.
Ulikataa kuongea.
Niliwaambia narudi, naenda kwanza dressing room kuzungumza na wachezaji.
Tumekaa kwenye gari yako hautokei semaji.
Nimekuja nimechukua gari sijawaona.
Hata Yesu atarudi.
Kwa hiyo mashine haikutetereka kwa namna yoyote.
Mimi siwezi kutetereka kwa kufungwa kwa aina ile ya. Mimi naweza nikatetereka kama tutafungwa kwa kuzidiwa pengine, lakini kwa kufungwa kwa namna ile haiwezi kuniteteresha.
Kwa namna gani?
Ni namna gani ile semaji?
Kwa kufungwa tuliofungwa kwenye mchezo wa dabi haiwezi.
Ni namna gani ile?
Kwa makosa ya watu wengine mimi haiwezi, sababu mimi ninachoangalia ni project yetu Simba Sports Club, ambayo nikitazama project yetu hivi sasa inatia matumaini makubwa sana. Misimu miwili tulikuwa tunacheza dabi tunapoteza ama tunafungwa na kwa kuzidiwa sana. Ikafikia point wanapanga leo tushinde mabao mangapi. Yaani walikuwa tayari wameshafikia kiwango hicho kwa aina ya wachezaji tuliokuwa nao. Sasa baada ya kufanya mabadiliko, sasa hivi wanakuja kwenye mechi hawajui kitu gani kinakwenda kutokea. Maana yake ni kwamba mabadiliko tuliyoyafanya mwezi wa 8, huu ni mwezi wa 10, tayari yameshaanza kufanya kazi. Natazama aina hata matokeo ambayo wanayapata kwenye dabi hizi mbili. Bao moja kwenye ngao ya jamii, bao moja kwenye ligi kuu. Na ukitazama hii kwenye ligi kuu unaweza kuona namna gani makosa ya watu wengine yametuadhibu, na kama haitoshi haikuwa mechi ambayo tumezidiwa, tulikuwa 50-50 na ubora wetu ulionekana. Kwa hiyo mazingira kama hayo hayawezi kuniteteresha, kwa sababu naamini katika mipango yetu na naamini kwa Simba yetu.
UBA TV, excellence is our signature.